Uhali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Salamu hizi mtazamaji zinakujia kutoka hapa kilomita 0 jengo la stesheni ya Dar es Salaam, mahala ambapo inaanza safari ya kilomita zipatazo 300 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Hapa nazungumzia kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Leo hii mtazamaji, tunapokea ugeni katika jengo hili hapa ambalo naliona nyuma yangu hapa. Leo hii tunampokea hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Ziara hii inafuatia mwendelezo wa mahusiano mazuri kati ya nchi hizi mbili. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ukienda kuchagiza eneo hilo la ushirikiano hasa katika eneo la biashara. Leo hii tuko kilomita 0 Dar es Salaam. Tunasema tusanyuse okulaba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda. Na mtazamaji, tuanze sasa taarifa yetu na mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda kuwasili mahala hapa akianzia bandari ya Dar es Salaam, eneo ambalo litakwenda kuleta muunganiko na reli hii ya kisasa SGR, kuhakikisha kwamba mzigo unatoka bandari ya Dar es Salaam inapita kwenye reli ya kisasa SGR mpaka Mwanza, navuka kwa ziwa mpaka Port Bell kule nchini Uganda. Mara baada ya Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kuwasili hapa jengo la stesheni ya SGR hapa Dar es Salaam, aliweza kupokewa na wenyeji wake kwa maana ya waziri wa ujenzi na uchukuzi, lakini alikuwa ameambatana na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi. Akiwa hapa, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC aliweza kumuonyesha baadhi ya maeneo katika jengo hili la kisasa kabisa, jengo la stesheni ya Dar es Salaam, stesheni ya reli ya kisasa ya SGR. Lakini kwanza walianzia nje ya jengo.
Tuna station kubwa mbili, ya Dar es Salaam ambao hapa tulipo sasa hivi na kuna ya Morogoro. Lakini baada ya hapo ujenzi unaendelea mpaka sasa hivi tumeshafika, tuko Makutupora. Sio ile ya jeshi, Mheshimiwa Rais, najua utakuwa unaifahamu Makutupora ya jeshi. Kuna Makutupora yetu ya station za reli ambayo iko Singida. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hapa kwa katikati unazoziona hizi ni station za katikati, lakini kama nilivyosema hizi ndio station kubwa. Lakini kwa chini hapa tunaonyesha namna ambayo tutaingia kwenye bandari yetu, kwa sababu hii reli yetu tunatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kama ujenzi wa kwanza ambao ni kilomita 1219. Na ujenzi kama tunavyozungumza sasa hivi, Mheshimiwa Rais, nitatoa ripoti yangu pale utakapokuwa umekaa. Tuko 95% sasa hivi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana na tuko katika hatua za mwisho. Sehemu kubwa tuliyobakiza ni kuingia kwenye bandari yetu.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, twende sasa mara baada ya kutoka katika jengo hili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni aliweza kusogea katika eneo ambalo lilikuwa limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Na mara baada ya kufika katika eneo hilo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kadogosa kwa mara nyingine tena, na hapa akaweza kutoa taarifa fupi ya maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Katika mambo ambayo ameyagusia ni namna ambavyo mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ukihusisha pia ujenzi wa bandari kavu za Kwala, Ihumwa na hata kule Fela mkoani Mwanza, namna ambavyo mradi utakwenda kuchangia ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, lakini hata ile ya Port Bell kule nchini Uganda. Lakini pia mkurugenzi mkuu amezungumza mipango ijayo kuhusiana na ujenzi wa reli katika nchi hii ya Tanzania na namna ambavyo utakwenda kusaidia majirani zetu katika eneo hili la maziwa makuu.
Mheshimiwa Rais, kwa kutambua mchango wa bandari na ukuaji wa uchumi wa Tanzania na nchi jirani, ujenzi wa SGR umezingatia maendeleo makubwa Yanayofanyika katika upanuzi na uendeshaji wa bandari na bandari kavu. Mheshimiwa Rais, najua utakuwa umeelezewa na mwenzangu mkurugenzi wa bandari kwamba kuna upanuzi mkubwa sana unafanyika sasa hivi bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini hata bandari ya Tanga na bandari yetu ya Mtwara na hata bandari za maziwa, kwa maana bandari yetu ya Mwanza ambayo tuna link na bandari ya Port Bell. Upanuzi huu ni kwa sababu ya kutambua huo kwamba nchi zetu zinakuwa, population inakuja kubwa, lakini vile ufanyaji wa biashara na hizi bandari zitahitajika sana. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyozungumza hapo, bandari ya Ziwa Victoria ni moja ya maeneo muhimu ya biashara Tanzania, Uganda na Afrika Mashariki na ujumla katika kuunganisha mfumo wa uchumi wa kikanda. Ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge utaongeza kwa kiasi kikubwa usafirishaji wa mizigo na makontena kwa ukanda huu wa Afrika, na hii ni moja ya vichocheo muhimu vitakavyoongeza upanuzi wa bandari, vitakavyoongeza katika kufanya biashara katika maziwa makuu. Mheshimiwa Rais, uimarishaji wa miundombinu kati ya Ziwa Victoria na Dar es Salaam unachochea mvuto wa aina yake katika kutoa usafirishaji wa mizigo katika nchi zetu hizi za ziwa, kwa maana ya Uganda, Rwanda, Burundi, lakini na Kongo vile vile.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR utakuwa na faida kwa Tanzania na nchi za jirani ikiwemo Uganda. Kwa kutambua mchango mkubwa wa bandari katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania na nchi za jirani, mradi wa SGR utatoa njia ya haraka kwa ufanisi na uhakika kupunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Port Bell kwa kuhakikisha kuwa mizigo iliyowasili bandarini itasafirishwa kwenda nchi za jirani ikiwemo Uganda kwa haraka zaidi bila kuchelewa.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tuko kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, akitembelea eneo hili la jengo la stesheni ya Dar es Salaam kilomita 0 inapoanzia safari kupitia reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Mtazamaji, unaona hali ya hewa hii, bila shaka, hapana shaka baada ya muda mrefu kukosa mvua, hapana shaka tuna kila sababu ya kusema kwamba ujio huu una baraka zote. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda anakuja hapa na leo mvua inanyesha. Neema iliyoje hii. Naam, na sasa mtazamaji, turejee kwake mgeni ambaye ametuleta hapa wote hii leo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, ambaye amezungumza kwa kirefu sana kuhusiana na kile ambacho kinafanyika hapa Tanzania, na miongoni ambayo ameyazungumza ni akigusia historia ya eneo hili la Afrika Mashariki, ya kwamba Tanzania ama Tanganyika wakati huo ilikuwa ni sehemu ya chimbuko la kisiasa katika eneo hili la Afrika Mashariki, akizungumzia harakati za kupigania uhuru. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda amegusia pia sasa katika miaka ya hivi karibuni Tanzania inakuwa chimbuko la eneo zima la kiuchumi. Lakini pia Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, ambaye binafsi yeye mwenyewe ni mwenyeji sana hapa Tanzania, amegusia namna ambavyo ameshuhudia mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika hapa nyumbani Tanzania kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia vile vile amezungumza haya yote ambayo yanafanyika, miradi hii inayojengwa, reli ya kisasa, bandari, madaraja, barabara na kila kitu ni jambo moja, lakini jambo la muhimu ni namna ambavyo watendaji wanakwenda kufanya kazi. Kama haitakuwa katika namna inayotakiwa, basi hivi vyote vitakuwa havina namna.
Zamani hapa Tanzania tulikuwa tunasema kulikuwa mwamko wa siasa. Sasa nafurahi kuona inaonekana kuna mwamko wa kiuchumi. But then there is bulk cargo, ile mizigo mizito, hiyo inataka gari moshi, meli. Kutumia magari is not is a wastage. The mkurugenzi was telling me that one train, standard gauge, going up country, if you are to use vehicles of 25 tons, you said, 25 tons, you would need 500 trucks compared to one train. But also, Lowering the cost of transport. So therefore, I'm very happy to see what is happening, but especially to see the mwamko wa kufanya biashara, wa uendeshaji wa shughuli hizo. Because that's where the problem was. When we got independence, 1961, Tanganyika, 1962, Uganda, some of the countries in Asia were very poor. South Korea, Thailand, Malaysia, they were not very different from us. But we lost time because of fujo first, but also attitudes, not knowing what would stimulate growth of business and transformation. So that's why I'm very happy to see that gradually there is mwamko, but also harmonization, sharing. This is sharing. You know, one of the problems of Africa was not sharing ideas. So I'm very happy that here you have worked on the railway, you are working on the port. In Uganda, we are ready to work on the railway on the other side. We have been working very hard, but also to link up that Port Bell, Kampala part. But we are moving very well. And what is pleasing me most is not just the constructions, the railway, standard gauge railway, the port which is being expanded and modernized, but the attitude of you people whom I have been seeing, the young people. This is the most important. Because that's what the problem really. It's not money. People are saying money, what, what, what. No. Africa has got everything we need. But the people don't know what to do.